You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Unajua masaa kama hii kuna wale wamekula ugali. Bwana asifiwe sana. Kuna yule ambaye alijipanga vizuri, si ndio? Na kuna yule ambaye labda amekuwa hapa kutoka asubuhi. Na sisi wote tunashukuru Mungu. Na tena ni time ambayo unaweza pata kama umeshikwa na roho ya kugawa shamba. Unaona hiyo roho ya kugawa shamba? Unapata tu kama umesikia uende ukiendanga. But I want to pray ya kwamba sisi zote Mungu atatusaidia kwa sababu tuko mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa kushukuru Mungu pia kwa sababu ya mama. Ni kweli kabisa Mungu ametuunganisha na tukapendana tu, na amenitia moyo kwa sababu ya ile moyo aliyo nayo, moyo mkubwa na ile ambayo inataka watu wakaweze kuendelea. Na pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji. Haingekuwa ni hiyo moyo angeambia Mama Lucy, huyo mama simjui vizuri na kukuja sielewi, but akakubali tu katika hiyo roho, na ninaamini ya kwamba Mungu ako na sababu, ako na lengo kuu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ukisema amen nyingi sasa hutalala. Hata kama usingizi inakuja utapata umesema amen, you are woken up, umeamshwa. Bwana asifiwe. We have a few minutes and I know Mungu anaenda kutubariki. Kwa wale ambao hawakuwa kwa mkutano ya wamama, mimi naitwa Beatrice. Beatrice Machuma, ameolewa na Apostle George Machuma, na Mungu ametupatia neema ya kuchunga kanisa sehemu zile za Kangundo Road. Na zaidi ya yote ninapenda Mungu sana, maana yeye alinipenda kwanza. Na ninawapenda kwa sababu Mungu ametukusanyisha jamii iliyo kubwa tukaweze kulitukuza jina la Bwana. Hallelujah. So I want to do just a few things and then Mungu atatubariki. Hiyo ndio nataka kukuhakikishia. Kitambo uondoke uende mahali unaenda, kutakuwa na baraka za Mungu. Tufuatane pole pole, maana Mungu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Nimesikia jambo likiring katika moyo wangu. Niliambia wamama mimi sikuangi mwimbaji. Lakini wakati mwingine nasikianga kuna maneno ambayo yanatokana na wimbo fulani. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tunaimba na leo Lois ataniimbia, maana ako yeye ndio mojawapo wa wale waliniambia sauti yangu haiko kwa keyboard. So yeye yake iko. So akiwa karibu huwa ninasema alete hiyo sauti iko kwa keyboard. Bwana asifiwe. Hakuna mtu wa kulinganishwa na Mungu wetu. Katika maisha yako, katika njia zako, katika mambo yote unayoyapitia, hakuna mtu hauwezi mlinganisha na Mungu. Mambo yote yanapita, vitu vyote vinapita, tunavyoyaona yanapita, lakini Mungu, Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Shida ambayo unapitia na hali ambayo unapitia inaweza kuwa ya muda tu, lakini yeye ni yule jana, leo na hata milele. Jitie moyo katika Bwana. Kuna wimbo tunapenda kuimba inasema, nilinganishe na nini wema wako Bwana, nilinganishe na nini wema wako ewe Bwana, nilinganishe na nini wema wako Bwana, nilinganishe na nini wema wako ewe Bwana, Hawezi kukulinganisha. Mambo yanakuja na mambo yanapita, lakini hakuna chochote kinaweza kulinganishwa na wewe. Fungua macho yetu tuweze kuona ukuu, nguvu na uwezo wako, na yale mambo makubwa unayoweza kufanya kwa sababu ya mtu yeyote anayekuamini. Mchana wa leo Baba, tunainua sauti zetu mbele zako, tunainua maisha yetu kwako. Tunaomba Baba ukatuonyeshe mambo makubwa, mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya na yale ambayo unaweza kufanya. Utukuzwe na uinuliwe mchana wa leo katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Patia Bwana makofi mengine mazuri. We can be seated. Mami, Bwana asifiwe. I want to pray that God will allow you to realize the grace that is able to unfold over your life. And that that grace will open great doors that you may be able to enter and take your ministry to a level that you never imagined. It is not in vain to serve the Lord. Those who serve him, he keeps them and he makes them for his glory. Follow the grace. It will bless your life. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua Mungu ako na neema kubwa, ile ambayo hauwezi kufananisha na jambo lolote. Na nilipokuwa ninaketi nikakumbuka mstari ambayo imebariki moyo wangu kila wakati. Inasema ya kwamba waliopandwa, it is in the book of Psalm, Zaburi 92 na mstari wa 12. Zaburi 92 na mstari wa 12. Hivi ndivyo Biblia inasema, mwenye haki, mwenye nini? Atastawi kama mtende. Mwenye haki. Je, wewe ni mwenye haki?